Mimi natoka hapa ng'ambo. Habari zenu wote.
Unainua sauti.
Nzuri. Kwa majina ni Pamela Nyongesa, mimi ni wapo.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nilinda Odhiambo, jirani hapo.
Bwana asifiwe. Majina ni Dorcas Biketi hapo chini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mary Njoki hapa chini mtoni.
Asifiwe Kristo.
Amen.
Mama Gladys Pepela Farm. Na wasalimu wote. Winnie natoka hapo juu.
Sara Hisa hapa chini.
Bwana asifiwe. Vile Boaz hapa chini.
Mjambo. Sasa ninayemba hapa ng'ambo.
Bwana asifiwe. Natoka hapa Kananachi, kwa majina naitwa Bibi Joseph.
Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Emily Wamalwa, ni hapa tu.
Bwana Yesu asifiwe. Grace na natoka. Mimi naitwa Agneta Wakoli pale.
Bwana asifiwe. Ronald Munyalo, nje nikiwa nyumba kumi na pia tunasimamia mambo na security katika kijiji.
Mwami Yesu akume. Ifu nabali Musa Barasa abana bachana wasi.
Jambo.
Jambo.
Naitwa Enoch Simiyu.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Barasa.
Nasalimia kikao, hamjambo. Mimi ni Patrick Maina na ni jirani tu hapa karibu.
Mimi naitwa Dickens Wawere, kwangu ni pale. Tuendelee tu.
Endelee.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mungai Mtonga, polisi line Muthangari. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Beatrice Naliaka Nyongesa, Mdangare North, Mukasa.
Mungu awabariki. Habari zenu wote wananchi. Mimi naitwa Wanjila David na wajenga area Mkasa.
Tumsifu Yesu Kristo. Majina yangu ni Violet Wafula, Kusimba Farm, Mkasa wa huko.
Mamukhesya masina bali Mike Wangira Katunachis Mukasa.
Elias Barasa, Kananachi Center.
Bwana asifiwe. Naitwa Wilfred Bakasa na Bachenja Security.
Mesa ya Chief na wapendwa wote hamjambo. Ni Joseph Wafula Pepela ikiwa mkasa wa kijiji.
Benson Sasala, jirani hapo bana.
Hamjambo wote. Hamjambo.
Hatujambo. Majina naitwa Douglas Wekesa, mkazi hapa chini.
All protocol observed. God is good and all the time. Kwa majina naitwa Emmanuel Wanjala, natoka hapo ng'ambo.
Masinavali Niki na Mwe Rogers, natoka hapa ng'ambo.
Tumsifu Yesu Kristo. Generous Bengula, niko chini ya mkasa wa Joseph Pepela kama mkasa wetu, alafu niko chini ya Lungula kama chairman wa nyumba kumi.
Basi Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa John Nyongesa Burungula, nikiwa mwenyekiti ama chairman wa nyumba kumi katika area hii. Bwana Chief, mkasa wetu hapa wa area hii na wakasa wote na wananchi wote wa area hii, nasema karibu na mchamboni. Siku hii ya leo, wakati mmekaa hivi, mmekaa katika area yangu hii, na wakati tumeitwa hapa, tumeitwa kwa main, tunaenda main point. Area hii bwana Chifu imekuwa na vijana wanatusumbua. Juzi tumekuwa na kijana hapa, jioni tu nilikuwa natokea huku juu, nitaka kufika hapo kwangu tukakutana, nikaona kijana anatoka huku mbele anakuja.
Nikamupita tu nikaambia, habari kijana. Vile nilisema hivyo na ananiambia wewe enda sako. Nirudi kutaka kwenda kumkamata nimuonyeshe discipline.
Mwana ule nao.
Kama wasasi wake wa kumfunza, nilitaka nimfunza hapo. Akahepa akaingia hapa kwa landi. Nataka nimfuate, na wamama wakasema, wamama walikuwa kwa hiyo landi wakasema waachana na mtoto. Nikaambia ni waachana na mtoto. Na huyu kijana kama ananiambia hivyo, kama angepata we hapo kwa kona ungekuwaje? Yeye ikaisha hivyo. Kitu ya pili, bwana chief, kuna mtoto wa ndugu yetu nani na Musa alikuja akafanya kitu kingine hapa. Mara ya kwanza nilipata, mimi nilikuwa napata tu ripoti, anaitwa Musa.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani huyo mtoto? Baba Musa mwana wa mlaba nani? Eh? Maluchi.
Basi siku kwako kulikuwako wakati niliona tu wanakuja wananiita nyumbani, wanasema kijana huyu ameingia kwa choo kwa huyu mama. Huyu mama ako wapi? Mata mwamuka. Mwalimu mwenyewe ndio huyu hapo hapa anafanya kazi, lakini tuko hapa na mama madam. Wakaniita vile nilikuja nikafika hapa nikapata hata mkasa alikuwa hajafika. Kufika hapa kuuliza ni nini, wakasema kijana alitoka siku alipatikana kwa choo hapo nyuma. Alikuwa kwa paa. Alitoka mapema akaingia kwa hiyo pafu na akasimama ndani na akanyamaza. Sasa sijui alikuwa anataka nini. Sasa wakati madam alitoka huko akapita kwa pafu kwenda kwa choo, sijui ilikuwaje hapo, madam akapika nduru. Sasa bila alikuwa analia, huyu kijana akatoka kwa choo kupinduka hivi aende kwao, mzee papa yake naye akasikia, jirani, jirani, kwa nini jirani anapika nduru? Akatoka. Vile sasa nilipata information wakati nimekuja sasa. Jirani akatoka kufika hivi akakutana na kijana hapo kwa keti. Kijana anamupita na Musa anaingia hapa anakuja kuuliza jirani nini mbaya. Lakini madamu aliambia yeye, eti simama hapo kidogo tu madam. Ndio huyo keti. Madamu akasema, akaambia baba yake, ni huyu kijana yako amesunguka ndiye ametoka kwa choo. Sijui anataka nini. Mama akakuwa na uongo. Nikakuja hapa kaambia mama, huwezi kujua kwa sababu pengine hawa hawako na choo huku, anataka kuja kuingia hapo. Lakini nikajiuliza, je, choo yenyewe alikuwa anaenda kwa pafu? Ikaisha. Juzi nilikuwa natoka soko, nimefika St. Bridge, St. Anne Academy kwa keki, nikasikia pande wow, wow, wow. Simu nilikuwa nimewacha wapi? Kwa moto. Nikakuja tu kufika hapa, Jendros naye kumbe alikuwa amesikia, akakimbia akakuja hapa kupika simu mimi mteja, sijui alipikia mkasa sijui nini. Vile nilifika nikapata information kwamba huyu madam amekatwa kitoli na panga hapo. Wakati nilifika nyumbani kukuja kufika hapa sikupata madam. Nilipata pale damu imemwakika bwana chief ama bwana Mukasa. Damu imemwakika kama ya mbuzi hapo. Nilijisikia mbaya. Kurudi nyumbani, kufika nyumbani nikapata watu wametoka huko kuingia hivi na wanaingia wana hasira. Wakasema, mwami, huyu kijana tunasikia amekata hapa na ametuchosha. Amekata hapa madam, tunaenda kumaliza. Nikaambia hawa sasa, kitu kilioko fanyeni hivi. Mimi serikali, amutatoka hapa mpika hapa ripoti muende muue. Mkitaka enda pika ripoti wapi? Polisi. Hata msiende kwa chief, hata msiende kwa mkasa. Enda kwa polisi, enda pika nini? Ripoti. Wakasema hakuna, tunaenda. Nikaambia sasa mkienda kuua, Nimejua 1 2 3, mtaenda kuandika statement. Walisikia uchungu na nikaambia hawa waache kwanza, madam ameenda hospitali arudi, alafu tuchukue nini sheria. Kama mungefanya hiyo kazi, mwezi kuja kwangu nipigie ripoti. Ama mkitaka kuua, mkishika mtu msilete kwangu, pita tu naye peleka kweza. Pige huko singa anguke huko, sio kwangu hapa. Wakatulia, lakini wako tulia. Walikuja wanachifu, walikuja wakafika hapa wakapata msaa kuna madam alikuwa ameenda wapi? Hospitali. Wakapata hakuna, wakarudi. Kurudi tu kufika kwangu nasikia pande hii tena wuu, wuu, wuu. Nini? Naona tena watu wenyewe walikuwa hapo juu tena wakarudi. Walikuwa karibu watu 10. Mimi naye mbio naona hapa watu wanakimbia, nani hapa? Kukuja kufika hapa kijana mwenyewe wa Musa amefika pale, amerudi, ameingia kwa hiyo nyumba, amepata semeji yake aka analala hapo, akamshika koo, anaanza kunyonga, wewe na bwana yako, yani ndugu yake, wewe na ndugu yangu ndio mlikuwa mnang'ang'ana, mnanipika. Wakamenyana hapo. Mimi kuja kufika hapo, amehepa, ameendea hapo. Sasa hawa vijana nikaambia, sasa huku mkifanya kazi yenu mimi siwezi jua. Walipanda pikipiki wakaenda hivi. Wangempata bwana chief, hata tungesema tungekaa hapa hii mkutano, lakini wako mpata. Kwa hivyo bwana chief, mimi niliona mbaya na nikarudi nikakaa nyumbani. Wananchi wakasema tutafanya nini? Wananchi wakasema, wakaniambia mimi serikali mpaka lazima niseme ukweli. Mimi huwa nasema ukweli na ukweli unapakingi ukweli. Ukiwa mrongo kwangu hapana, hata na ukikuja kwangu ukianza kuleta uongo na kuambia hata saa ngine utoka hapo na mikwaji. Nataka uniambie kitu straight. Vijana walikuja kwangu huko wakasema wakuje wapomoe hii sasa mapati yote watoe pamoja na nyumba ya mzee. Nikawaambia hapana. Huyo mzee kwenda kumtoa alale nje, makosa imekuwa ya nani? Mtoto. Sasa hatuwezi enda tukafanya namna gani? Tukapomoa nyumba. Huyu mtoto acha tumtafute tumstaki na makosa yake. Wakasema aisuru. Na kienye waliniambia wewe nyumba kumi, wewe ndio unatusuia sisi hapa na Musa, pengine anakulipa wewe na mnaficha hii mwizi. Nikasema hapana. Wakati sasa wakaanza kufanya ushahidi polepole. Huyu mtoto ametoroka, mara ati yako matunda, mara wakasema sijui yako soko. Baadaye ikasemekana ati Musa huwa anachukua chakula akipelekea hii kijana wapi soko. Hiyo ripoti sisi Wakasa hata chifu wetu tunasikia mambo mingi sana. Na nyinyi wenyewe ndio mnaleta. Nikaambia na anapiki yangu wapi na anajua namna gani hiyo mtoto mahali yako na ameingia msituni. Ati hapana. Musa huwa anapika hapa chakula anapelekea mtoto. Na sisi tuko na hasira, mtoto yake amekata madam. Sasa ataanza kutukata tu akiendelea. Nikaambia ngojeni tuchunguze. Kitoko ikasemekana hiyo ikapaki. Kitoko wakasema hata madam mwenyewe hata hajui. Mimi nilikuwa nasikia tu maneno hiyo. Baadaye wakasema ati kuna nguo. Wakati alikata huyu madam akienda alikuwa na manguo zake na damu. Baadaye wakasema hapana, walipita wanaona nguo imeoshwa hapo na nguo yenyewe tena imepatilishwa, kijana anatembelea huko sasa. Sasa inaonekana sasa nguo yenye alikuwa naye irudi wapi? Nyumbani. Je, nani mwenye alikuwa anapeleka hiyo chakula? Je, nani mwenye alikuwa anapeleka hii, alipeleka hiyo nguo? Na mwishowe wakati hiyo kijana alishikwa, hata mimi sikukuwako. Ikasemekana hiyo nguo yenye ilikuwa hapo, hiyo mpya ile imeoshwa, ndiye alishikwa naye ako naye sasa. Kwa hivyo tunataka main Ya hiyo. Bwana asifiwe.